Tu shehe, kama unavyoona uko na njoo kwetu. Njoo kwetu. Yanga mabingwa. Yanga mabingwa. Nakwambia
Yanga mabingwa nini bwana?
sasa kombe unafikiri linaitwaje hili? Kombe la kimataifa limepanda ndege.
Ndondo, si Ndondo Cup lile.
Ndondo Cup, mwambieni huyo anasema Ndondo Cup kwanza msimu 2023-24. Muulize kavuna nini? Zaidi zaidi makelele na umbea tu. Yaani sasa hivi watoto wa muda wamevuna umbea na makelele. Sasa muulize kwanza kama kuna medali yoyote kaibeba. Kwanza hata kwenye zile tuzo zenyewe. Yaani sana sana amemchukua yule beki wao wanamuita nani yule Mzamiru Yassin. Ndio amemchukua amempeleka. Naye wamempeleka cha kubanga cha kubanga.
Unajua wameleta vyuma.
Nimekwambia hivi, hivyo vyuma mimi naona mbao. Kwani misimu yote ilikuwa naisha alikuwa anasemaje? Mara umeleta kocha bora, wala amemleta kocha makombe, mara sio wameshusha mashine, kuteseka na Simba sasa basi. Haya waulize kama ateseki sasa hivi. Waulize msimu walichokibeba ni nini? Ligi wamekosa, FA wamekosa, yani hata kwenye kugombea zile tuzo hayumo. Yani kila idara mimi natamba mimi. Angalia kwenye zile tuzo. Tuzo gani mimi sijapeleka mchezaji? Mtajie tuzo gani mimi? Kwamba sisi tuko bora. Tukiwaambiaga watoto wa Mudi ni wadogo sana katika taifa hili. Wabishi kama nini bwana?
Sasa si msimu uliopita.
Na msimu huu tunakwenda kubeba mara 31 kwa sababu mara 31.
Bosi karudi.
Kikosi nilichokishusha sasa hivi ni kikosi cha maangamizi, ugali wa mboga ya moto, ugali wa moto kaka.
Kwa usajili upi bwana? Kwa usajili upi huo?
Baba we, baba we, asiyemjua Dube nani? Mme wao yule. Asiyemjua Baleke nani? Asiyemjua Chama nani?
Au si wenyeji hao?
Ehe, umekuja vizuri. Na siku zote anasema unavobomoa nyumba, angalia kwamba ulipobomolea ni wapi. Mtoto wa Mudi kabomoa nyumba, mwisho wa siku kaenda kushusha wachezaji wageni watupu mpaka waje azoeane kujenga kosi kipya ujue. Lakini mimi Chama semjua nani, Tanzania anaijua, ligi ya Tanzania anaijua, Dube Tanzania anaijua, ligi ya Tanzania anaijua, nani Baleke Tanzania anaijua, ligi ya Tanzania anaijua, mtoto wa Mudi zile chekechea alizozishusha wote wageni katika taifa hili.
Sasa bosi karudi, ameshusha miaka 21, 20, 18.
Na siku zote katika maisha duniani kote sijawahi kuona mtoto anamlea baba, bali baba umlea mtoto. Kwa sasa lile ni toto letu tunakwenda kulilea.
Kama akipata hela za kamlea.
Nimekwambia hivi, ushawahi kuona mtoto anayetambaa anavalishwa nepi? Ushawahi kuona anamlea baba? Sana sana mpaka akue, na akikua unaweza kukuta umuomo kama ni mwanamke akaacha ngudoa, kama ni mwanaume hapo akawa jambazi. Kwa hiyo mtoto yule tumemlea sisi wenyewe, tumemkuza sisi wenyewe, aje atutishe. Yaani kinyago ulichochonga wewe mwenyewe kije kukutisha shehe.
Sasa nani anatambaa pale?
Mtoto wa Mudi bado anatambaa. Mimi na miaka 35 katika Tanzania hii kutandaza soka, yeye ana miaka 36. Nani baba nani mtoto hapo? Toto la Mudi toto.
Yaani usajili kidogo tu msemaji akatishia kuondoka.
Nimekwambia hivi, sio usajili kidogo. Usajili niloshusha sasa hivi ugali wa moto, mboga ya moto. Na wenyewe walivyoona tunamshusha Dube, Baleke, Chama, wanaogopa. Kwani wewe uogopi kaka?
Sasa Utopolo, mbona msemaji anataka kukimbia?
Msemaji, unajua nini? Watoto wa Mudi hawana furaha kwenye timu yao. Tunauaga tunawagea furaha kama hivi, Alikamwe ikawatikisa jana kidogo. Sasa wewe mtu kaandika jana, alafu jana hiyo usiku anarudi tena bado anaisemea Yanga. Wewe Alikamwe aliamua hata watoto wadogo kidogo, watoto wa Mudi waongeongee. Unafikiri watoto wa Mudi wangeongea nini sasa?
Sio kwamba aliogopa.
Kuhusu waogope nini?
Kikosi cha mnyama kimeshuka ujue.
Wewe kwa wale zile under 20, zile under 20. Sasa watoto wa Mudi nimeona jana nalozoka wanasema kwamba tumecheza na Kaizer Chiefs chafu ndani ndogo, na kati Kaizer Chiefs misimu iliyopita alimbagajuaga 4 pale pale nyumbani kwake. Sasa akisema wadogo mwambieni tarehe karibuni kiumeni. Akimaliza shughuli yake siku ya Jumamosi, mimi namaliza Jumapili, napumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi namwambia karibu kiumeni. Karibu, baba ngao ya jamii naenda kumuuliza Mkwakwani Tanga libebe. Baba 5 mara 2 10. Mtoto mmoja na kumbagajua 10 mimi tarehe 8. Mbele under 20 wale. Wale wanibabaishe mimi kwa squad nilioishusha. Nina sasa hivi mpira iliyokufa. Anapiga Ziziki mita 200 imo. Mipira iliyokufa kutenga. Yupo Chama cross kamba imo. Baba we nina cross kamba sasa hivi.
Unakumbuka msimu uliopita mpaka matuta?
Kwenye ngao ya jamii. Tena ngao ya jamii washukuru refa alikuwa cha kubanga cha kubanga aliwabeba Mkwakwani Tanga. Kama uliangalia ule mpira kipindi cha kwanza 45 za mwanzo nilimwambia huku kusini, kipindi cha pili nikamwambia magharibi, zote zikakataliwa, tukaingia kwenye mkwaju wa penati. Hata wewe kwenye maisha mtu kasha kunyonga nyonga sana, unakuja anakuja kukupa, wanasema kuja kukuendoendo, unaona kashakukatisha tamaa. Kwa nini mara kwanza amekunyonga, sasa hivi anakuambia muende matuta?
Sasa zile penalti mwenyewe.
Sasa nimesema Tunaona ligi kuu nimebeba mimi, FS nimebeba mimi. Angalau ligi limesimama, nimebeba Safari Lager. Ligi imesimama kwenye wanaita position nini? Hii kuweka kambi.
Sasa Safari Lager walikuwa watoto wale wa Safari Lager.
Watoto
Mmecheza na academy.
mwambieni kama tumebeba na academy, nimempiga ngapi? Nimempiga ngapi?
Mmepiga karibia 5 si academy wale.
Kwani ukisema watoto basi na mtoto wa Mudi naye mtoto mwana mtoto wa Mudi mkunguta tano. Na ndio maana hata sasa sizinyime data anavyosema Kaizer Chiefs mdogo, muulize kwenye ligi kuu wakati nawapiga KMC alikuwa anasema anapiga vibonde. Haya tarehe 5 njoo wewe mtu mzima, nimemlamba ngapi pale?
Sasa wale
Nimemdufua 5.
Kaizer Chiefs nafasi ya 10 kwao.
Sasa mwambieni mtoto wa Mudi yule Kaizer Chiefs anasema nafasi ya 10 tumecheza na timu inayoshiriki Bundesliga wale Hansberg. Hebu cheki kwanza, nimecheza na Mjerumani pale.
Sasa Uzbek nafasi ya 11.
Nafasi ya 11 kwenye ligi yao, ubora
Na bado amekupiga 2.
kwenye ligi yao inakamata nafasi ya 3 kwenye ligi yao, ubora wao nafasi ya 3. Mbona huyo Augsburg amemaliza nafasi ya 11 ana pointi 35. Kuna mtu yuko nafasi ya 4 ligi kuu ya kwetu kuisha, yupo nafasi ya 4 ana pointi 30 ana pointi 35 kama Zahauba. Mimi nimecheza mechi za mashindano Hansberg, T Galaxy, nimecheza na mume wake na mtoto wa Mudi ambao ni Kaizer Chiefs. Sasa mtoto wa Mudi tusimwambie hivi, tusiongee naye sana. Amalize shughuli yake Jumamosi, imalize Jumapili. Alafu namwambia hasa unasema Kaizer Chiefs mtoto, njoo wewe sasa tarehe 8.
Umeviona vyuma vya Azam FC?
Azam FC ninavyomzungumzia Azam kwangu mimi namfananishaga na mtoto.
Wamechukua mchezaji kutoka Belouizdad pale Algeria.
Kwani kusajili ndo kuchukua kombe? Huyo Azam unaosema akachukua si mchezaji, hata angemchukua mbinguni. Kwa taarifa leo kadundwa 4. Azam wewe unamzungumzia wewe huyo. Leo kakung'utwa 4.
Wamecheza na Wydad mkubwa wake.
Wydad wapi wewe? Huyo mtoto wa Mudi mwenyewe. Hayo Azam mara kwanza alikuwa anachukua vitoto vitoto. Leo kakutana size yake kala 4. Sasa Azam na wewe mwenyewe anakutana Coast kwenye ngao ya jamii siku ya tarehe 8. Anakufa kule nani anachezea halo nani kule? Zanzibar anakufa kule. Alafu mtoto wa Mudi mechi anazocheza niambie, mtoto wa Mudi mechi gani ambayo amecheza imeonyeshwa? Zote tunaona, hata ukiingia kwenye nani? Kwenye mtandao FB usioni mechi zake. Lakini mechi zote zimeonekana anacheza na chama cha madeva bodaboda kule Misri.
Lakini wameshinda zote.
Ehe, amecheza na kina nani? We Messi ninavyomjua mimi, mechi zake kuanzia saa 4 usiku. Lakini tunaona mechi zake alikuwa anacheza saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi unajua madeva bodaboda hao. Na deva bodaboda anapatikana saa 2 asubuhi. Amecheza na madeva bodaboda. We Messi acheze saa ngapi? Acheze saa 2 asubuhi. Kacheza na chama cha madeva bodaboda kule Misri.
Lakini si mechi.
Mechi gani? Cheza mechi za mashindano kama za kwangu. Sasa angalia alivyokuwa na bahati mbaya. Mechi ya kujipima uwezo. I'm coming, ngao ya jamii mikononi mwangu. Anatokaje yule kocha? Kocha mpya, timu mpya. Mpaka sasa hivi kocha na walalamikia wachezaji, anakuambia siwasajili, sijawasajili mimi kwanza siwahitaji. Sasa piga mahesabu, kashaanza kulalamika misili ya nani? Ya mchicha. Sasa piga kama mtu kashaanza kulalamika kabla sijamdukua tarehe 8. Angalia tarehe 8, 5 mara 2 10. Nimekwambia mtoto wa muda alichosemea mwe, si umanda. Nimekwambia napira cross kamba, napira baba mkanye mwanao nina
Hivi unajua tarehe 8 ndio siku ya kuzaliwa Simba Sports Club.
sema sikukuu ya 8 8 kwa wakulima.
Watakubali kupigwa?
We malizia sikukuu ya wakulima. Na isingekuwa labda mechi hiyo ameirudisha nyuma. Mtoto wa Mudi ndio sherehe zake za Simba Day wanafanyaga tarehe 8 mwezi wa 8 sikukuu ya wakulima. Kwa toto la Mudi wakulima wale. Kwa sasa siku ya tarehe 8 wana jezi yao ile ambao wanasema sanda. Sio wanasema jezi yao sanda. Kwa tunaenda kumzika na sanda yake. Msimu uliopita aliingiaga na majeneza pale. Tukaenda tukamzika 5, tukamzika na 2 na jeneza lake. Safari hii anataka tubebe majeneza, anataka tubebe sanda. Yaani tunaenda tunamzika mwepesi. Nimekwambia tarehe 8 mtoto wa Mudi atoki.
Sasa ile sanda ile wanasema ya kwenu.
Sasa ile sanda ile, yani amekuwa mwepesi, bora hata alipokuwaga na jeneza alikuwa mzito mzito. Lakini jeneza mwepesi nani sanda mwepesi na
Kumbe washakuwa na jeneza.
msimu uliopita nani we kwenye Simba Day yule nani msanii wao Tundamani zalingiaga na jeneza kwa Mkapa pale.
Waliona wapi? Alikuwa anaigiza.
Alikuwa anaigiza. Haya sasa hicho ndo kifo chenyewe. Haya, beba jeneza weka nyumbani kwako kama unaigiza. Kabebe kwako kama hujaota ndoto za kufa na kufariki jeneza. Na ndio maana unaambia ukiwa unaumwa malaria.
Nikiamua kuweka nguo
Sasa wewe beba jeneza weka ndani kwako kama hujaota ndoto ya kufa na kufariki.
zinakuwa sanduku.
Wale wanajizikaga wenyewe, wewe ukatengeneza jeneza unaenda unalala kabisa kwenye jeneza. Na ndio maana mzunguko wa kwanza tukawazika na jeneza lake 5, mzunguko wa pili tukawazika na jeneza lao 2. Msimu ametengeneza sanda, tunawazika tena 10. Nimekwambia mtoto wa Mudi Jumatano atoki baba. Kwanza mimi swali langu nataka kumuuliza mtoto wa Mudi, maana ya ubaya ubwela, maana yake ni nini? Ila mimi najua ubaya kwa sababu tulimdunda 5. Yeye huu ubwela ndo sijajua. Huyu ame ndo nakwenda kumuuliza maana ya ubaya ubwela ni maana yake ni nini? Baba mwambieni azurule, akishamaliza kuzurula kule Misri, mwambieni wanaume juzi juzi wametoka, maana atateremka kesho ama kesho kutwa. Atateremka na kaptula na hata kombe hapa. Maana unajua hata mtaani kwako bana. Ukiwa unarudi ukiwa na kifurushi, mtoto anakupokea vyema kama mimi nawapokea Yanga hapa. Anarudi na chombo. Lakini mtoto wa Mudi anakuja kuteremka na kaptula hana kombe lolote kaka. Unapokwenda nchi za watu rudi na faida. Mtoto wa Mudi anarudi na nini ile kesho au kesho kutwa. Ndio maana nimekwambia acheni tuone, acha inyeshe tuone inapovuja. Sasa angalieni mimi mvua ishanyesha sasa hivi tunarudi na makombe ya Golden Denifu. Yanga zilikuwa kusanya makombe na tarehe 8 lingine.
Sasa Utopolo mmemchukua Chama hapo, anasema hajafanya chochote kwa South Africa.
Baba, wakati Chama anacheza kwao alikuwa miguu miguu imeenda hivi. Sasa hivi Chama kanyooka. Chama anaonekana Fernandes mtupu. Alafu kuna mtu ambaye anaitwa Dube mme wao. Sasa hivi tunamuita muuaji anayetabasamu. Kwa hiyo watoto wa Mudi hapa na Chama, pale na Baleke, hapa na nina Dube. Mtoto wa Mudi kwa nini asife 10? Alafu za ndani ndani. Sie mkashangaa Yanga Day tukaenda tukamtambulisha Kibda.
Kibu si yupo huko?
Nasikia mkandaji. Nimesikia mkandaji kawakanda. Baba, Kibu Denis yuko Tanzania. Sasa wewe subiri wiki ya mwananchi uone kabla hujamtambulisha. Kibu Denis!
Sasa mzee Utopolo, tutete kidogo.
Mkandaji kawakanda.
Hivi kwa nini hamjamtambulisha Jini Otto Baleke wakati tunamwona akicheza? Mmeamua kuweka siri, mmemficha ficha.
Kwani Baleke semjua nani? Watoto wa Mudi mpaka wanakwenda kumtimua, kumpa go to head. Alikuwa top scorer wa magoli. Ndio ujue watoto wa Mudi akili zao mbambamba zimekaa umbumbumbo. Na ndio maana nimekwambia mtu akikwambia una akili kama watoto wa Mudi, haki ya Mungu pigana naye. Unamwacha Baleke ambaye ni top scorer kwenye magoli, unaenda kumchukua yule funga funga nyoka yule. Unamwacha Fili, unaenda kumchukua yule nani yule nani unamuita si Baba Kasal sijui. Hivi una akili kweli wewe? Niambia mtoto wa Mudi wale wamefeli.
Sasa kwa nini hamjamtambulisha? Wengine wote wametambulishwa.
Baleke tumempa kazi hiyo, tunataka aenda kamtambulishe Haji Sunday Manara akishirikiana na Alikamwe. Baleke anatambulishwa.
Sasa Utopolo tumalize. Wape neno moja Simba.
Watoto wa Mudi poleni, tutawadunda tarehe 8. Poleni na mtuwezi, pole, wanaenda kufa 10, 5 mara 2 10.
Nashukuru sana.